Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kama ambavyo ilivyo ngumu kwa mwanadada Zari Boss Lady, mwanamama mwanadada basi miaka 40, mwanamama Zari Boss Lady kumposti Mama Dangote, kumposti Uncle Shamte, kumposti Diamond, kumposti Esma, kumposti Queen Darleen.
Mwana huyo ni mwanamama pia ni mwanadada. Mwanamama. Yeah. Okay.
Ndivyo ilivyo hivyo hivyo ngumu kwa Mama Diamond, Diamond na wale wengine wote kumposti yeye.
Zari the Boss Lady.
Zari Boss Lady. Kama huwezi kufanya A na mimi siwezi kufanya A kwako.
Na usinilazimishe na usinipangie maisha, yani maisha yangu.
Sasa unajua watu wengi sana walilalamika siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Zari Boss Lady kwamba why hii familia design kama imemsusia hivi, imemsusia hivi kwa sababu tuweza kuona kabisa kwamba baadhi waliposti lakini waliposti late sana, au sio?
Imekausha. Yeah, of course.
Aliposti Queen Darleen, akaposti Uncle Shamte, unaona, lakini wale wengine design kama akakausha.
Uncle Shamte walikaa kimya.
Diamond yaka akampigia simu, ni kitu kizuri by the way, alimsurprise kwa simu.
Akamsurprise yani. Okay.
Kikubwa zaidi kulikuwa na kwa Mama Dangote. Unajua Mama Dangote alikuwa ni moja kati ya mtu ambaye yeye watu wengi sana walimtazamia kwamba ataweza kufanya kitu kwa sababu tulikuwa tunaona kabisa kwamba mazoea ambayo yapo kati ya Mama Diamond pamoja na Zari Boss Lady baada ya Zari kuwa amerudi kwa Diamond na kusema kwamba Diamond kajirekebisha nini, sasa hivi ni mtu poa, anatunza watoto wake, anafanya nini.
Yeah. Yeah.
So watu wengi wakamuona kwamba Mama Diamond pia amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye mazoea yameongezeka sana kwa Zari Boss Lady.
Sana. Kabisa.
Kwa hiyo alitarajia moja kwa moja pale siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Zari Boss Lady au siku ya birthday party yake lazima Mama Dangote atamposti, lakini alikausha.
Atamposti.
Why alikausha hadi leo hatujui sababu ni nini, lakini kitu ambacho amekifanya ni kwamba kachukua picha za siku ile ile ambapo ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mwanadada Zari Boss Lady, picha ya Tiffah pamoja na Nillan, alafu akawaposti wao.
Yeah. Okay.
Alafu zile picha ambazo wamepiga wote Nillan, Tiffah pamoja na Zari Boss Lady ameziacha.
Na mamao. Yeah.
Sasa hapo kidogo ndo kukazua maswali mengi, na yeye akaja akaandika kwamba Watandale basi
Watoto wake sasa, wajukuu wake ni Watandale.
ujukuu wake hawa Watandale. Sasa kitu kimoja ambacho watu wengi bwana wamekuja kuconnect dot ni kuhusiana pia na ili sakata ambalo lipo kwamba sasa hivi si Diamond bwana yuko na Mimasi, kwa mama Diamond hawezi kufanya chochote, hawezi kuposti Zari wakati anajua kabisa kwamba mtoto wangu sasa hivi yuko na Mimasi.
Okay. Na Mimasi. Au yuko na mtu mwingine
Hawezi kumposti Zari wakati anajua mtoto wangu yuko na mtu mwingine.
kabisa.
Na Mimi Mars huenda watu wanavyokuza mambo sasa, wadau, kwamba huenda si tukawa tumeona juzi, lakini familia ina siku nyingi inajua.
Inafahamu toka kitambo.
Ina siku nyingi inajua.
Au pia mama Dangote, watu wanasema au pia mama Dangote atakuwa kumbe alichukia baada ya kumuona Zari yupo na Mgana. Akawa amechukia, amejisikia vibaya. Unajua alienda akafika ka comment na comment kule Zari na kuandika maneno mazito kuonyesha kama kweli wana mahusiano. Bora yule jamaa angeonekana tu kaandika tu caption ndefu, afu Zari hajaja ku comment hata kujibu chochote, akakausha. Kwa mama Dangote mimi lazima zilimfikia na yeye. Unajua watu wanachukua screenshot, wanamtumia pap, washangaa tunaingia tu WhatsApp. Nini tena naye ametumia namba ngeni, alafu naangalia Zari si ni nini, umeona?
Ya, inawezekana kweli, inawezekana hiyo ikawa point kwa Mgana kule.
Akawa akasema, sasa kwa hiyo kumbe sasa hivi hapa hivi yuko huku na hivi na hivi na hivi. Labda mimi kwa nafikiria labda mimi kwa kukutanisha, basi acha Diamond endelea kuwa na kamimimasi. Umeona? Kwa mama Dangote bana, yeye anachojali, anajali ujukuu tu. Lakini watu wakaambia kwamba ukipenda ua, ukipenda boga penda na ua lake. Umeona? Kwa kama umempenda mama, wapende na watoto wake. Na ukipenda watoto wake basi mpende na mama, kwa sababu yule mama ndo kawezesha wale watoto wawepo. Kwa hiyo kidogo utakuwa na wenyewe na mamake naye apate thamani, apendwe kama wengine. Umeona?
Sasa hivi manake hata mama mkwe pia aga anaumia kuona mwanamke ambaye alikuwa na mtoto wake yuko na mwanaume mwingine eti.
Ya, unajua wale wanaumiaga sana kwa sababu wanakuwa wanaangalia, kwa hiyo mwanangu alioaga mwanamke ambaye tabia hizi na hizi. Unajua?
Okay.
Kumbe mtoto wangu alioa mwanamke ambaye alikuwa ana tabia za umalaya malaya. Unajua wanaanza kusema kwa hiyo, yaani wazazi ndio wa kwanza kabisa. Kwa hiyo yule mwanamke yule sio, yule mwanamke ana tabia mbaya sana, yule mwanamke ni malaya, yule mwanamke si mzinifu, mwanamke ni mzinzi yule. Kwa hiyo manake mama anajisikia vibaya mtoto wake akiwa anatupiwa maneno, hasa hasa kwa mfano kama Diamond alivyotupiwa sana maneno kwamba mwanamke ambaye hafai, mwanamke ambaye anaonyesha tabia za uzinzi za nini.
Okay.
Kwa mama Dangote anajisikia vibaya sana.
Kweli.
Kwa hiyo kuona mama Dangote naye kamkaushia Zari, Huenda anajisikia vibaya ZARI ameenda upande wa pili, au anataka kumlindia heshima mtoto wake kwamba mama si mimi na mpenzi mpya.
Amempata mghana.
Sasa mama ukiendelea kuona post huyu hapa, wale wengine hata Esma posti, lakini japokuwa na Esma akasema mimi hapana, mimi ukishakuwa na mpenzi mwingine afu nikawa na posti wale wa zamani, mimi naonekana ni Yuda, mimi naonekana ni msaliti.
Alafu wewe ni mama, yaani bora waposti wale wengine.
Kwa hiyo mimi siwezi nika posti tena, nikaja nikaanza kuposti mawifi wengine, afu nikaacha wifi aliyopo sasa hivi niendelee kuitwa Yuda ili iweje? Kwa mimi hizo mambo sitaki tena. Kwa hiyo na yeye Esma naye alijiweka pembeni. Na Esma kutaka kumposti ZARI the Boss Lady, Mama Dangote pia akumposti, isipokuwa tu Uncle Shamte akasema sasa mimi acha mimi nimposti.
Akatulia.
Wewe si mwanaume, kichwa cha familia, posti wewe mwishi chochote. Na unajua Mama Dangote alivunga, alikaa kimya kabisa, yani kama siku ngapi, kama vile aonekane mtu ambaye hana bando. Jana ndo kidogo akatoka Esma kabisa, ndo akazinda kabisa. Inaonekana vile sina bando, yani kwa sababu unajua ukipost vitu vingine ndo ataanza kujiuliza, mbona vitu vingine anaposti, kwa maana yake mimi kuniwish tu ndo alikuwa ameshindwa.
Kama mimi sina bando jamani.
Ile inaonekana kama alikuwa hakuwa na bando siku mbili tatu hizi, akaamua kuchila, akavunga na akakaa kimya.
Okay.
Lakini mambo ni mazito sana.
Mambo ni mazito bwana.
Mambo ni mazito, mambo ya
Kwenye mitandao yani kuna vitu ambavyo vinafanyika. Watu wanajaji bwana, unaona ni point eh? Hii ni point eh?
Inakuja nakataa, inakuja mpaka inakuja inasimama.
Unajua zile.
Kwa Mama Dangote yeye amewakumbuka wajukuu wake, hawa watoto wa Madale wenyewe, Watandale, nikajua Madale.
Amewakumbuka hapa akasema Watandale hao. Chimbuko ni Tandale kule.
Watandale kule ndani ndani.
Hawa ndo watoto wa Tandale bwana.
Watoto wa Tandale, ila wanajua King'eng'e tu, hawajui Kiswahili Kitandale si kinini.
Sema dogo wanajifunza sasa hivi.
So unajua Kiswahili itakuwa ende shule kidogo, lakini kuelewa itakuwa ni kazi sana. Mama lugha nyingi muda mwingi anatumia, anaongea nao kwa Kiingereza
Sema Zari mwanamke ambaye ana akili sana.
sana.
Inaonekana wanagusia. Leta sahani hiyo.
Lakini usijue watoto wanamuita baba girl, bye girl,
Nani watu wajitokeza kusema kwamba Diamond inabidi bwana uende South Africa, watoto mwisho wa siku wataanza kukuita uncle.
Wataanza kuita uncle. Kabisa.
Hivi mtoto kweli akikaa muda mrefu bila kumjua mzazi, unajua akija kuonekana unaanza kuitwa uncle eti?
Hata bora hata Diamond anaongea nao kwenye simu.
Kuna wengine wanazinda.
Kuna wale ambao unakuwa na mtoto alafu mtoto akufahamu, ongea kwenye hata Diamond anaongea nao kwenye video call, yani anakuwa anamuona baba ni wa hivi, baba ni wa hivi, atamzoea. Sasa mtu unakuwa unaongea tu kwenye simu, mtoto wewe si ni nini tu simu zetu tu hapo tu kisimu kidogo.
Simetochi tunaita.
Unakuwa wewe baba vipi mtoto mwanangu mzima hakujui. Mtoto anakuwa hata hana kiu ya baba yani. Hata kija kukuona anakuwa tu kama vile mshikaji tu mpita njia mmoja tu kwambia baba yako hapo, hana hata yale mapenzi ya dhati kwa mtoto. Kwa hiyo kama unajali hivyo unakuwa unakumbuka, unampigia simu nafanyeje. Maisha ni burudani sana, lakini kitu kizuri sana kwenye kumweka karibu na mtoto wako.
Kitu kizuri. Okay.
Unamjenga kisaikolojia.
Kweli kabisa.
Maneno ya Mwijaku hayo.
Kwamba anajengwa kiafya na kifikra, kisaikolojia.
Na anakuwa anajua kama babangu yuko hivi na hivi, anakuwa na furaha.
Ni afya kwa mtoto.
Anaweza mama zakanipiga, unajua ukimpiga mtoto mdogo kama kuna babake anaweza kimbia kwa babake. Akipiga na babake anakimbia kwa mamake. Sasa ukimpiga mamake, mamake anaanza kulia peke yake.
Anakimbilia uvunguni.
Sasa anabaki mkiwa. Kisaikolojia ile inamwathiri mtoto. Kwa sisi ambao ni wataalamu wa angekuwa baba hapa ningeenda kwa baba, angekuwa bibi ningeenda, vitu kama vile.
Kwamba anasema angekuwepo baba. Okay.
Lakini ndio hivyo, Mama Dangote yeye kashow love kwa wajukuu zake, ndio anaowapenda.
Amtenda Zari sasa.
ZARI akabidi awekwe pembeni kwanza, lakini penda boga penda na ua lake, lakini yeye ameamua tu kupenda maua, hataki boga.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.